Live. Nitakusahau bwana. Weka maneno basi bwana harusi, ongea kwanza. Shemeji. Aha.
Then as our hawa hapa.
Ndugu wa mume mna kelele. Ndugu wa mume. Hawa hapo sasa Shilawadu. Ndugu wa mume. Ha. Hey. Ha. Bi harusi mashallah. Ha? Amumpigi picha na mumewe?
Ukamsalimie Sudi.
Aha, wifi. Fey huyu hapa. Umemwona Fey? Fey ndani ya shela. Weasha. Fey umemwona? Hatari sana. Umependeza bi harusi wangu eh. Mashallah. Shilawadu mnaita jamani. Nafikiri ni huyu anayeshoot hapo. Fey bwana, chukua viatu muwe sawa na Shemela. Shemela kaa hapo, unaenda wapi? Bi harusi anaona aibu jamani. Aga wewe nawe. Kuolewa raha jamani. Ai. Kuolewa raha jamani, mashallah Sister Fey we. Ha. Jamani we. Aibu jamani, mashallah. Hiyo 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 hiyo.
Kwa ajili yako ya bi
Holista njoo bwana. Haya. Ah. Fey bwana, chukua viatu muwe sawa na Shemela. Shemela kaa hapo, unaenda wapi? Bi harusi anaona aibu jamani. Aga wewe nawe. Kuolewa raha jamani. Ai. Kuolewa raha jamani, mashallah Sister Fey we. Ha. Jamani we. Mashallah. Mashallah.
Hebu ongea kidogo.
Muhimu kwa sababu hawajaolewa wala hawajaoa. Kwa hivyo huu ni mwanzo mzuri na wao kuoana. Kwa hivyo msanii kazi yake ni kuelimisha jamii. So nimeona tufanye, wazazi wameona tufanye hafla kwanza, alafu muda kuangalia muziki, ndugu na champagne, lakini naona mimi
Leo upande wa mume wako mtarajiwa pia wamekuja.
Yes, wamekuja.
Kwa hiyo tutawaona pale wakati
Na hapa saluni wapo.
Oh, yuko nani hapa?
Ndugu wa mume jamani.
Ndoa na umaarufu ni vitu ambavyo wanawake wengi vinawashinda. Wao wamejiandaje?
Unajua leo sijajiandaa kuzungumza, hata sijui nani alileta Mungu wangu.
Sawa. Kwa hivyo utakuja kuona kwamba nimejiandaa toka tuko kwenye uchumi mpaka hii leo nafunga ndoa, basi zile ngikirikakara, zihaka, maneno yote nimeyakabili vipi. Kwa hivyo nimejiandaa vizuri.
Kitu gani special kwa mume wako mtarajiwa ambacho kimekufanya utamani kuolewa naye?
Ni mwanaume mchapakazi asiyejali umaarufu alionao, lakini pia ananilea kama mtoto mdogo, ananidekeza. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, napata amani kwake. That's why inakuwa special sana.
Kila la heri, tukutane kwenye ubani.
Asante sana.
Mambo, unajisikiaje leo unaenda kufunga ndoa na Fey ambaye kuna vitu vingi vilikuwa vinaelezea kwenye mitandao?
Najisikia maana kuna wasanii mpaka sasa wamefikisha miaka 50 lakini hawajabahatika kuoa maskini. So kwa sisi ambao damu bado changa changa tunaonyesha jinsi ya kuoa ili wapate mfano kutoka kwetu, maana sisi tumeshindwa kupata mfano kutoka kwao, inabidi wapate mfano kutoka
Kati ya wewe na mke wako mtarajiwa, nani alianza kuitamani ndoa na kufanya maamuzi kwamba tuoane, tufanye hivi, ni nani?
mke wangu alisema tuoane,
Kwa hiyo Fey kumbe ndio anapenda ndoa.
na mimi pia, maana wazo lilitoka kwangu likienda kwake tunakuwa tushakubaliana, ilitoka kwake likija kwangu sina haja ya kulikataa. Yeah.
Unatarajia utakuwa na mke wa aina gani kwenye ndoa yako?
Malaika ambaye hana makuu, ambaye kutenda kosa ni ngumu. Unajua malaika wanakuwa ni mchapa kazi, mke uelimishaji, sio kama wale leo unamuoa kesho unamkuta baa. Inakuwa hai make sense. So ni vingi nimeviona kwa mke wangu vizuri, ndio maana nimeamua nioe.
Kwa mara ya kwanza kuambia wazazi wako unataka kwenda kutoa posa na kufunga ndoa na Fey, walikuambia
Ya, maana kilichokuwa kinaleta utata ni kwenye kipindi kile kwenye uchumba wetu. Maana mwanzo, sio kipindi kile, mwanzo wa uchumba wetu kulikuwa kuna zile vitu ambazo walikuwa wakiposti anakataa mauno, walikuwa hawazipendi, lakini walikuja kukubaliana na uchumba wetu, na mzazi kisha kubaliana na uchumba hawezi akapinga ndoa. So hivyo
mlichukua muda gani baada ya kutoa barua na mahali mpaka imefikia leo? Umechukua muda gani?
kama mwezi mmoja, ya mwezi mmoja.
Harusi yenu ambayo sherehe mnaitarajia kuifanya igharimu kiasi gani na iwe ya aina gani?
Haina gharama.
Hii ndio haina gharama, lakini kuna sherehe ya kualika watu.
Hiyo sherehe nafikiri itakuwa kwenye milioni 7 8, lakini pia uongozi wetu utatoa tamko rasmi. Asanteni.
Haya.
Haya.
Kila la heri.
Asante.
Mbona
Kesho kwenye shule ya. Ah, wametoka wapi? Kinong'onezana na mume wake eh? Nilifaa kuwa mwandishi wa habari eh?
Sherehe. Na hapo tukifika na zetu tutakuja
Mnapiga picha.
Okay, sawa.
Hello. Safi dia, niambie. Mzima, niambie mama. Ni mimi? Nani? Ah, Suzi, niambie mamangu. Vitu gani mami? Nishasahau eti. Sijajua. Pole. Suzi. Suzi ambayo wifi yako amepamba hapa juzi. Suzi mzungu. Aya mami, basi naishu hapa kidogo alafu nakupigia. Pole nilisahau. Aya mama. Aya, asante. Aya.
Angalieni kwangu.
Inatosha.
Stella, Stella, fanya kazi mama.
Bibi harusi amechoka.
Ah, haina shida.
Asante shemeji. Asante shemeji.
Kwani wali wanazipataga wapi hao? Jamani, wanashuta na viatu vyako sister. Hivi Shilawadu si umeamua uondoke? Eh? Niambie. Ni mimi nakupa. Eh. Jamani. Eh? Haya, wewe cheki huku vizuri. Macho ni ashike gauni jamani. Haya jamani, bibi harusi wetu anaondoka. Bibi harusi wetu anaondoka kama ifuatavyo na mume wake Holystar. Oh, Holystar bado yuko huko anapiga picha. Oh, jamani. Eh! Na mimi leo ni Shilawadu. Funguo za gari nimeweka wapi? Eh? Haya. Funguo za gari nimeweka wapi? Alafu kuna 5,000 sijui kuna 10,000 iko wapi? Be mama. Haya sweetheart.
Dada, nakuomba mwana ring light yako saidia kwa
Ndio mpenzi. Ehe. Tuende nayo. Uko tunakwenda kwangu.
yeah, so tungeenda nayo.
Mm.
Sawa. Samani hizi
Mbona wifi?
engineer ingepanda kwa juu idrop kama yes. Nyanyani sura kidogo.
So mafuta na kidogo hapa kuna kulia hiyo tena.
Kweli nitakuondosha
Sasa hivi viatu au kwa benki alafu hiyo kwa benki sasa ungempa aweke huo mfukoni. Jamani, ungeweka mfukoni kwa benki hiyo.
Hivyo
Mtu shati mtu anatoka nacho. Mtu shati mtu anatoka nacho. Mimi hapa naomba ni mgongo. Naomba hiyo tena. Kuna kwangu ya mkono. Naomba hiyo tena.
Kiivuruga sasa kuonekana kwenye macho imevuruga.
Tena kwa ah, si vurugu mtu asipende kwa kitu basi.
usiivuruge. Yaani wala hata usiguse huko, utaiedit.
Kiba.
Ni
Yeah.
Stress ya kompyuta.
Stella, fanya kazi mama.
Anacheza kompyuta sio
Asanteni jamani.
Bibi harusi amechoka.
Ladies and gentlemen, nashukuru surprise kila watu.
Hapo picha nyingi sana pazuri shenzi.
Tuna usafiri wetu.
Jamani, jamani.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau